Kwetu sisi wa Tanzania ambao tulitumia nguvu nyingi sana kulikomboa bara la Afrika, tulikomboa kwa jasho na damu. Tumepoteza watu wetu wengi sana, tumetumia fedha nyingi kulikomboa bara la Afrika. Tunajivunia kwa sababu Kiswahili ni lugha pekee ya kitaifa na kimataifa ambayo inatumika barani Afrika na haina uhusiano na mkoloni yoyote. Hizi lugha nyingine ambazo watu wanazikumbatia ni lugha za kikoloni. Sasa kama ukoloni ulikuwa mbaya kipindi kile, lugha yake itakuwa nzuri leo? Nayo ni mbaya tu. Tunaitumia kwa sababu inatuvusha daraja tu, lakini sio kwamba tunaipenda.
Sema usiogope, sema.
Na ndio maana mfumo wa elimu wa Tanzania ambao hapo awali tulibezwa sana na nchi nyingine, lakini sisi tunaupenda na hatuna mpango wa kuubadilisha. Shule ya msingi kule Kenya wanaita shule za awali, shule ya msingi Masomo yote yanafundishwa kwa Kiswahili isipokuwa Kiingereza kama somo. Kwa hiyo sisi tunajifunza hisabati kwa Kiswahili, tunajifunza jiografia kwa Kiswahili, tunajifunza sayansi kwa Kiswahili, tunajifunza historia kwa Kiswahili na tunajivunia. Tutatumia hizi lugha nyingine kwa ajili ya kwenda kuongea maneno ya ujanja ujanja tukitakiwa kwenda kuongea huko. Lakini tumeweka msingi thabiti wa Kiswahili katika nchi hii, msingi ambao huwezi kuupata kokote duniani. Na tunajivunia kwa sababu hatuna ile kasumba kwamba eti ukijua Kifaransa au ukijua Kiingereza wewe ndio msomi zaidi. Hapana. China inatikisa dunia sasa hivi, wanatumia Kichina chao. Utapotaka kuwasiliana na mtu mwingine, wakalimani wapo watafanya shughuli hiyo. Na sisi kama nchi tunajivunia sana lugha yetu ya Kiswahili. Lakini muhimu zaidi, Kiswahili ni lugha tamu, na asili ya mwanadamu ni kupenda vitu vitamu. Kwa hiyo asiyopenda Kiswahili anapoteza utamu mkubwa sana. Utamu oye! Lakini kwa hivi sasa sisi tunasema tuna bahati za sana sana sana. Mheshimiwa Rais wetu ni mpenzi mkubwa wa Kiswahili. Rais Samia Suluhu Hassan anakipenda sana Kiswahili sana. Sasa ukishakuwa na mkuu wa nchi ambaye anapenda Kiswahili, basi ninyi wengine huku mnafuata. Ndio maana kwetu sisi matumizi ya Kiswahili hayana shida. Ukienda kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi pale Zanzibar, Kiswahili kinatumika safi kabisa. Niliona ndugu zangu wa Kenya wameanza kutumia Kiswahili, ingaji misamiati na wagonga gonga kidogo.
Ulianza zamani.
Bunge wameanza sasa.
Zamani Jomo, wakati wa Jomo.
Maanake niliona juzi mwaka jana kwenye session moja wakasema wasiongee Kiingereza kabisa, ikawa shida. Tulikaa sisi kuangalia kwamba hapo wataongea Kiswahili kweli, wasije wakatukana hawa. Sasa waambieni kule Kenya kwamba waziri mwenye dhamana na Kiswahili hapa Tanzania tunawaalika tufanye mijadala ya kibunge kwa pamoja kwa lengo la kufundishana. Hata sisi tuko tayari kuja kule tufanye mijadala ya pamoja ili tuweze kunoana katika Kiswahili chetu.
Kwa sababu tuna ajenda moja, na hili jambo wengi walijui. Tulivyokwenda kuomba kuwa wenyeji wa mashindano ya mataifa ya soka barani Afrika, wanaita AFCON ya mwaka 2027, mimi niliombwa kuongoza timu ile. Moja kati ya jambo kubwa lililotufanya tushinde ni Kiswahili. Tuliwaambia nchi zote hizi tatu na wananchi wake wote wanatumia lugha ya Kiswahili, lugha moja. Wakati tunasema hayo, nilikuwa nasema huku moyo unanidunda hivi kwamba wakienda Kampala hawa nimeumbuka. Lakini bahati nzuri hawakwenda na tukapata ule ushindi. Sasa ndugu zangu Uganda, kuanzia sasa mpaka 27 msiniangushe. Ongezeni kasi ili wakija wajue kweli mnajua Kiswahili. Tuna changamoto moja ambayo lazima tuifanyie kazi. UNESCO wametupa heshima, heshima kubwa sana kwa kuichagua tarehe 7 ya mwezi wa 7 kuwa siku mahususi ya Kiswahili duniani. Ni heshima kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Balozi hapa akiwa katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, alikuja jimboni kwangu Songea akiwa mgeni rasmi na akatamka maneno yafuatayo, naomba nimnukuu na mwenyewe akiwepo. Alisema kupewa heshima ni mzigo mkubwa sana, kwa sababu unakuwa na wajibu wa kuibeba hiyo heshima maisha yako yote. Mwisho wa kunukuu. Sasa UNESCO wametupa heshima ya tarehe 7 mwezi wa 7. Sisi tunaibebaje heshima hiyo? Tunashangilia tu? Tunajisifu tu? Au tunakwenda tukibadilisha miondoko kwamba sasa sisi ndio sisi? Lazima na sisi tufanye jambo. Lazima na sisi tufanye jambo. Sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa wizara hii yenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, na kwa kupitia hadhira hii ya Chaukidu, tunapendekeza siku hiyo kila mwaka tuende tukatoe tuzo ya Kiswahili ya Mwalimu Nyerere pale Paris. Kwa nini tuzo ya Kiswahili ya Mwalimu Nyerere? Kabla nchi yetu haijapata uhuru na nchi nyingine hazijapata uhuru, Mwalimu alishaanza kuhubiri kuhusiana na Kiswahili. Alishaanza kukieneza Kiswahili Tanzania. Tuna kila sababu ya kutambua mchango huo. Lakini kwa wapigania uhuru wote wanaongea Kiswahili, kwa sababu sio tu tuliwafundisha kushika mtutu na kwenda kupigana, tuliwafundisha kutumia lugha ya ukombozi ya Kiswahili. Na ilianzishwa redio ya wapigania uhuru, ilikuwa inatangaza kwa Kiswahili, na mpaka leo iko katika kituo cha kumbukumbu ya ukombozi wa bara la Afrika ambako kipo Dar es Salaam, kipo katika wizara hii. Kwa hiyo BAKITA na BAKIZA, nyinyi ndio wana mtakayelea huyu mwana. Kwa hiyo tunawaomba wadau wote tushirikiane. Tarehe 7 mwezi wa 7 tutakuwa tunatoa tuzo ya Kiswahili ya Mwalimu Nyerere. Na ndio maana Rais Chissano aliweza kuongea Kiswahili kwenye Umoja wa Afrika, alijifunzia wakati wa kupigania uhuru. Ndio maana Rais Museveni ni mzuri wa Kiswahili kwa sababu alijifunzia Tanzania. Ndio maana Rais Kagame anaongea Kiswahili vizuri, alijifunzia hapa Arusha.
Kwa hiyo hili litakwenda vizuri na litafanikiwa. Nimefurahi hapa kuona tunafungamanisha Kiswahili na teknolojia, tunafungamanisha Kiswahili na tehama, tunafungamanisha Kiswahili na akili bandia. Na huko ndiko dunia inakokwenda, akili bandia. Ehe, Profesa Chacha umeipata hiyo?
Ninaifahamu.
Unaifahamu eh? Kwa wale ambao wajue waandike kwenye notebook zao. Akili bandia ni artificial intelligence. Wale ambao wamejifunza kwa mara ya kwanza wanilipe ada mimi hapa.